Iliyoongozwa na mapasta kutoka eneo la Pokot iliwaleta pamoja viongozi mbalimbali wa kisiasa, wakiwemo viongozi kutoka serikali kuu na wakazi wa eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin aliyekashifu mauaji hayo amekariri kwamba ataongoza shughuli ya ujenzi wa sehemu maalum kama ukumbusho wa wenda zao. Polisi waliouawa ni Vitalis Ochido, Dennis Momanyi, Wilson Karani, Gideon Ochieng, Robert Kinywa na Cornelius Rono. Hayo yakijiri, viongozi kutoka jamii ya Wabukusu sasa wamezama katika pilkapilka na matayarisho ya kutia visu vyao makali tayari kwa shughuli za kuwapasha wavulana waliobalehe tohara kuanzia tarehe mosi mwezi Agosti mwaka huu. Matambiko hayo almaarufu Hubita Lukembe yamefanyika maeneo ya Nalondo, eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, katika boma la mwenyekiti wa Mangariba Mzee Joseph Sinino. Zaidi ya vijana 10,000 kutoka jamii ya Wabukusu na ile ya Tachoni wanatarajiwa kupitia kisu cha ngariba mwaka huu. Kwingineko ni kwamba jopo maalum limebuniwa kwa minajili ya kuendesha uchunguzi wa kina kuhusu sababu za wanafunzi kuteketeza majengo ya shule katika siku za hivi karibuni kote nchini. Jopo hilo linatarajiwa kutoa mapendekezo ya jinsi ya kutatua janga hilo ndani ya siku 30 zijazo. Haya yanajiri huku visa vya wanafunzi kuteketeza shule vikionekana kukithiri na kusalia kuwa kitendawili miongoni mwa washikadau wa elimu. Shule ya hivi karibuni kuteketezwa ikiwa ya shule ya upili ya wavulana ya Giakabii iliyoko eneo bunge la Mathira katika kaunti ya Nyeri. Miongoni mwa washikadau katika jopo hilo ni pamoja na Lilian Muli, Patrick Mugo, Joyce Nyasenda, Charles Khanyira miongoni mwa wengine. Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.